Kwangu mimi kama mimi kwanza niweze kusema ni utoto kusema nitashindana na msanii yote, kwa sababu kila msanii ana bahati yake na karma yake. Kushindana mimi na msanii yote ni sawa sawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini pia it does not make sense. So mimi sijawahi kushindana na msanii yoyote, lakini unajua kitaalam kibinadamu tu wasanii wengi wanavyokuwa wanaamini ukitaka kufanikiwa mpaka uonekane na tatizo na Diamond.
Oh yeah.
Sasa mimi mara nyingi sio mtu wa kujibu majibizano, sio mtu wa kuzungumza na hivi na hivi, nakuwaga mtu fani wa kusamehe sana. Yaani mtu fani wa, na sisi Wasafi tulivyo bwana, no matter mtu alikuwepo, hajakuwepo, aliingia au akatoka, hatuwekaji si mimi kama mimi personally sikunjagi, yani ni wewe, yani ni wewe unatakaje tu. Unajua utakotaka tuishi hivyo nitaishi na wewe hivyo hivyo. Nataka kuishi kiupendo utaishi kiupendo. Nataka kuishi kiubaya na kuacha na ubaya wako, mimi nabaki na upendo wangu. Na nafikiri kwa mfano mtu kama Mavoko hata alivyotoka, nafikiri ashakupiga simu hata mara mbili tatu za kuitwa kwenye show za hapa na nani. Nafikiri kitu kama hicho kama sijakosea. Na hata vilivyoanza anza masuala ya Harmonize pia kuna tour ilikuja pia nafikiri akauliza anatakiwa wapi, nikamwambia hapa ni nyumbani kwake, ni familia kwake, akijisikia kuja anaweza kuja. Hata juzi nilionyesha post yake, kaposti anasema I got love for me na nini. Akamwambia, unajua maisha ya muziki bwana Tambwe ni vitu vya kupita. Na yani mimi sinaga tabia kumchukia mtu. Mimi nishasaidia watu wengi sana na nishatukanwa, nishafanya vitu gani. Unajua mwanzo wakati tunaanza ile lebo wakina Tale Mkubwa Fella kwa ananiambia wasanii bwana tutawasaidia sana kile bado kutukana. Nikaona kama waongo, nikaona wazee walikuwa dhuluma nao ndio maana kwa tukanwa.
Oh yeah. Eh.
Niliamini wale kwa ni dhuluma. Kwa mimi nikaamini unavyoishi na watu vizuri zaidi, pengine labda nikaona mimi naishi na watu vizuri na nini, pengine ni kitu tofauti.